Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni Mwalimu Francis Langula. Karibu tena kwenye kipindi kinachoenda kwa jina la Shule ya Imani na Uponyaji, na tunajifunza kuhusu imani na tunajifunza kuhusu masuala ya afya na kupona. Kwa hiyo kama una mgonjwa msogeze karibu, mpe asikilize, ajifunze, na mwisho utakuwa na nafasi ya kuomba kwa ajili ya wagonjwa, lakini asisubiri kuombewa. Neno la Mungu, Biblia inasema Yesu alipokuwa akifundisha nguvu zilikuwa zikimtoka na kuwaponya watu. Ninajua wakati neno la Mungu linaendelea kuna nguvu ya kuponya inaendelea. Na tumekuwa na somo la kushinda roho ya kutokuamini. Tayari tumeshakuwa na sehemu ya kwanza mpaka ya 6 na hii ni sehemu ya 7. Kwa hiyo ninakushauri kama ukufuatilia, hakikisha unafuatilia. Na kwenye ile sehemu ya 6 tulianza kuangalia nini maana ya kutokuamini, nini maana ya kutokuamini. Andiko letu la msingi ni Waebrania sura ya 3 mstari wa 12. Waebrania sura ya 3 mstari wa 12. Namshukuru Mungu nilipata shuhuda pia za watu ambao wameanza wanafunguliwa kupitia mafundisho haya. Biblia inasema, angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini. Ndio lilikuwa andiko letu la msingi, na tukaanza kuangalia nini maana ya kutokuamini, na nikasema wakati ninaeleza maana nitakuwa naeleza na dalili, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akaona dalili asijue nini chanzo, kwa sababu wakati mwingine hii roho ya kutokuamini iko very tricky inavyofanya kazi. Inaweza ikafanya kazi, mtu anaona matokeo na anafikiri yale matokeo ndio tatizo, lakini nyuma yake kuna hii roho. Kwa hiyo kuna wakati utafuatilia utaona dalili hii kwa kweli ni, na wakati mwingine hizi dalili au vitu vinavyotokea ni kama vile mtu hawezi kuvicontrol, ni kama tu mbona mimi ndio nilivyo, yani mimi najishtukia tu niko hivyo, najishtukia tu ninafikiri kinyume na neno la Mungu, najishtukia tu ninashindwa kuyapokea mambo ya Mungu, najishtukia tu ninakataa masuluhisho ya Mungu. Yani mtu akinipa masuluhisho ya dunia ni rahisi kuyapokea kuliko masuluhisho ya Mungu. Kumbe nyuma yake kuna hii roho ya kutokuamini. Sasa wakati tunaendelea pia tutajifunza namna ya kuishughulikia hiyo roho ya kutokuamini. Na nilisema kutokuamini ni hali ya moyoni, ni hali ya moyoni ambayo inaathiri mfumo wa ndani ya mtu wa kufikiri na kusababisha yafuatayo. Namba 1, kusababisha huyu mtu akawa anafikiri kinyume na neno la Mungu. Hali ya moyoni ambayo inamfanya mtu anakuwa anafikiri kinyume na neno la Mungu. Fikra zake, mawazo yake yanalipinga neno la Mungu. Anafikiri kinyume na neno la Mungu, mawazo yake yanalipinga neno la Mungu au yanapinga elimu ya Mungu, elimu ya Mungu. Lakini pia ni hali ya moyoni ambayo inaathiri mfumo wa mtu wa kufikiri na kumfanya mtu kutoyapokea mambo ya Mungu kwa wepesi, kutoyapokea mambo ya Mungu kwa urahisi au kutoyapokea kabisa. Kuna mtu ambaye unamuelezea mambo ya Mungu anaelewa, kuna namna ni kama ameelewa, ni kama anaona ni sahihi, lakini anashindwa kupokea. Ni roho ya kutokuamini iko kazini. Kuna watu anaoelewa wokovu, yani ameelewa kabisa wokovu ni muhimu, wokovu ni kitu muhimu kwake, anatakiwa aokoke, lakini kuna namna tu anashindwa kupokea. Maana yake kuna roho ya kutokuamini nyuma yake. Kuna watu anaelewa vizuri kuhusiana na uponyaji, anaelewa kabisa, lakini kuna namna anashindwa kupokea jambo la uponyaji wa kiungu. Kuna roho ya kutokuamini. Na mwingine anaelewa kabisa umuhimu wa maombi, umuhimu wa mifungo, lakini kuna namna anashindwa kupokea lile jambo. Na naposema kupokea, moja ya ishara mtu amepokea jambo ni kutenda. Kwa hiyo anashindwa kulipokea kiasi cha kuliweka kwenye matendo. Maanake nyuma yake kuna roho ya kutokuamini, anashindwa kupokea kwa urahisi. Mwingine anaelewa umuhimu wa utoaji, nilitoa mfano wa utoaji, anaelewa umuhimu wa utoaji, lakini kuna namna anashindwa kupokea ile tabia ya kumtolea Mungu. Anaelewa umuhimu wa kutoa zaka kwa mfano, lakini anashindwa kupokea. Maanake huo ni utendaji wa roho ya kutokuamini. Ni hali ya moyoni ambayo inaathiri mfumo wa kufikiri wa mtu, mfumo wa ndani wa mtu. Na nisema kufikiri sio jambo la mwilini, kufikiri ni jambo la rohoni. Namna mojawapo ambayo Ukitaka kujipima kiroho chako, pima fikra zako, pima mawazo yako. Ndio maana Biblia inasema ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yafikirini. Yafikirini. Biblia inasema tulizikwa pamoja naye, tukafufuliwa pamoja naye. Hilo ni jambo la rohoni 100%, sio jambo la mwilini. Hatukuzikwa kwenye mwili, tulizikwa. Biblia inasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala sio mimi tena naishi, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya Mungu, imani ya Yesu, imani ya mwana wa Mungu, kwenye Wagalatia 2:20. Ndivyo maandiko yanavyosema, nimesulubiwa pamoja na Kristo. Kwa hiyo maana yake ndani ya roho zetu tunapompa Yesu maisha, tunasulubiwa pamoja na Kristo. Ni kitu cha rohoni kinatokea. Kila ambacho kilimtokea Yesu kimetokea sisi. Sasa kwenye Wakolosai anasema ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo. Kama kweli tulisulubishwa, tukafa naye, tukafufuka naye, na uhai tulionao tunao katika Kristo Yesu. Ikiwa ni kweli, kama kweli mmefufuliwa pamoja na Kristo, yafikirini yaliyo juu Kristo alipo. Kwa hiyo ukitaka kupima nguvu yako ya rohoni, ukitaka kupima hali yako ya rohoni, pima unavyofikiri, pima unavyowaza. Na moja ya namna inayodhihirisha shida ya rohoni ya kutokuamini, kwa sababu kutokuamini ni hali ya moyoni inayoathiri kufikiri kwa mtu, na sio tu kufikiri, mifumo ya kufikiri. Na inapokuja kuwa ni mfumo wa kufikiri, wakati mwingine inatema vitu bila mtu mwenyewe kujua, bila mtu kutaka. Kwa hiyo inaathiri kufikiri kwa mtu, na huyu mtu akaanza kufikiri kinyume na neno la Mungu, akaanza kufikiri, akaanza kutoyapokea mambo ya Mungu kwa urahisi. Lakini namba tatu, akaanza kuzikataa njia za Mungu, akawa anazikataa njia za Mungu, anakataa masuluhisho ya Mungu. Mungu anataka afanye hivi, Mungu njia yake ni hii, lakini mtu anaikataa. Anajua kabisa njia ya Mungu ni suluhisho la Mungu ni hili, lakini kuna namna moyo wake unashindwa kuaccommodate masuluhisho ya Mungu. Hiyo ni athari ya roho ya kutokuamini, au hiyo ni maana mojawapo ya roho ya kutokuamini. Namba inayofuata naelezea nini maana ya kutokuamini. Sasa kutokuamini ni hali ya moyoni ambayo inaathiri mfumo wa mtu wa kufikiri na kumfanya mtu kukutana, kumfanya mtu kuwa na hali ifuatayo, au kuwa na kusababisha mtu kukua na yafuatayo. Namba moja, kufikiri kinyume na neno la Mungu. Namba mbili, kutoyapokea mambo ya Mungu au kuwa mgumu kupokea, kukataa njia na Mungu. Namba nne, kuitikia maovu kuliko Mungu, kuliko ya Mungu. Kuitikia maovu kuliko ya Mungu namaanisha nini? Ni hali, kutokuamini ni hali ya moyoni ambayo inaathiri mfumo wa kufikiri kwa mtu na kumfanya mtu kuwa mwepesi kuitikia uovu kuliko kuitikia mambo ya Mungu. Kuitikia uovu kuliko kuitikia mambo ya Mungu. Kuna watu ni kama vile jambo ovu ataliitikia kwa wepesi, jambo la Mungu atakuwa mgumu kuitikia. Moja ya athari za kutokuamini ni kumfanya mtu kuwa mwovu. Ndio maana ukifuatilia kwenye ile Wakorinto wa kwanza sura ya 10 unaona anazungumzia athari za kutokuamini, lakini anaunganisha na yale ambayo yalikuwa yamewatokea wana wa Israeli pale jangwani, na anasema hao watu walikuwa ni wana uasherati, wana ibada ya sanamu, wana vitu viovu vingi. Lakini mwanzo wa hivyo vitu viovu, wale ambao wamefuatilia nimeeleza nyuma, chanzo cha hivyo vitu viovu vyote ni ile hali ya moyo wa kutokuamini. Kwa moyo wa kutokuamini ni ile hali ya moyoni ambayo inaathiri mfumo wa kufikiri wa mtu na kumfanya mtu kuwa anaitikia zaidi maovu. Kuna watu jambo ovu ni mwepesi kulitenda kuliko jambo jema. Lakini kutokuamini ni hali ya moyoni ambayo inaathiri mfumo wa mtu wa kufikiri na kumsababisha mtu kuwa mwepesi kusahau kwa haraka yale ambayo Mungu anamtendea, kusahau kwa haraka. Sasa hizi pia ni dalili ambazo zina, wakati naeleza maana inaelezea pia na dalili. Kumfanya mtu kusahau kwa haraka yale Mungu ambayo amemtendea. Mtu ambaye ana moyo wa kutokuamini, Mungu anaweza akatenda jambo kubwa leo, lakini kesho amesahau, siku mbili amesahau. Na hiki ndicho tunakiona kwa wana wa Israeli.
Nilieleza nyuma kidogo. Wana wa Israeli, unaona Mungu anawatendea mambo makubwa leo, kesho wakikutana na changamoto wamesahau kabisa kama jana Mungu aliwafanyia jambo. Unakuta kuna mahali wameona mapigo 10, wameona mapigo 10 ambayo si ya kawaida. Wameona namna ambavyo Mungu anawatoa Misri kwa namna isiyo ya kawaida. Siku moja mbele, siku mbili mbele, siku tatu mbele, wanakutana na jambo, ni kweli labda ni gumu, lakini ukilinganisha yale ambayo Mungu ameshafanya nyuma, ili jambo alipasi kuwatoa tena kwa Mungu. Unaona tena wamekamatwa na roho ya kutokuamini. Mungu anapasua bahari, wanavuka kwa miguu, alafu wanaona tena maadui wanapita baharini, tena wanapata shida ndani yao. Roho ya kutokuamini inainuka, wanasahau kwamba ni siku hiyo hiyo Mungu amewavusha, amepasua bahari, anaweza kufanya kitu kingine. Wanapata kiu, unaona tena inajidhihirisha tena. Kwa maana yake kuna hali ya usahaulifu ya haraka kwa yale Mungu ambayo ameyatenda. Ni hali ya moyoni ambayo inaathiri mfumo wa mtu wa kufikiri na kumsababishia kusahau kwa haraka yale ambayo Mungu amemtendea. Angalia kwenye Zaburi sura ya 78. Zaburi 78 mstari wa 11, Zaburi 78 mstari wa 11, mstari wa 22 na mstari wa 42. Ukisoma hii Zaburi 78 yote, hii Zaburi 78 inaelezea ni kama ina summarize safari ya wana wa Israeli, matendo, lakini hasa inaongelea matendo ambayo Mungu alikuwa anawatendea kwa mfululizo na namna ambavyo walikuwa wanashikwa na roho ya kutokuamini na kusahau yale ambayo Mungu amekuwa akiwatendea. Biblia inasema ukisoma mstari wa 11, ukianzia mstari wa kwanza unaona tayari Mungu ameanza anawatendea mambo makubwa, anayaelezea pale. Lakini Biblia inasema mstari wa 11, wakayasahau matendo yake na mambo yake ya ajabu aliyowaonyesha. Nini kiliwafanya wasahau? Mstari wa 22, kwa kuwa hawakumwamini Mungu wala hawakuutumainia wokovu wake. Mungu anatenda yote, lakini wanashindwa kumwamini Mungu. Kwa nini? Nini kinatokea? Wanasahau kwa wepesi. Unapokuwa una shida ya kutokuamini, kunakuwa na shida ya kusahau kwa wepesi yale ambayo Mungu ametenda. Anasema pamoja na hayo wakazidi kutenda dhambi, wala hawakuyaamini matendo yake ya ajabu. Mstari wa 32 na mstari wa 42 anasema hawakukumbuka mkono wake wala siku ile alipowakomboa na mtesi. Kwa unaona namna ambavyo hii roho ya kutokuamini inafanya kazi, inaleta usahaurifu. Ni hali ya moyoni ambayo inaathiri mfumo wa mtu wa kufikiri na kumfanya mtu kuwa mwepesi kuyasahau mambo ya Mungu, kuyasahau mambo ambayo yametendewa na Mungu. Mtu anaponywa leo kwa namna ya ajabu kabisa, kesho amesahau Mungu aliyotenda. Mungu anamvusha pagumu leo, baada ya wiki mbili, baada ya mwezi, kasahau kabisa mambo Mungu aliyomtendea. Hiyo ni ishara ya roho ya kutokuamini. Hiyo ni dalili ya roho ya kutokuamini. Namba nyingine, tunaposema kutokuamini, kutokuamini ni hali ya moyoni ambayo inaathiri mfumo wa kufikiri wa mtu na inamsababisha huyu mtu kuwa na hali ya ugumu wa moyoni. Inamsababisha mtu kuwa na moyo mgumu, kuwa na moyo mgumu, kuwa na moyo mgumu. Na moyo mgumu ni maamuzi ya kuto kung'ang'ania kile ambacho Mungu amekisema. Ni maamuzi ya kutokung'ang'ania kile ambacho Mungu amekisema. Wakati nasema naongelea nini suluhisho mojawapo la kutokuamini, ni jambo moja ambalo nimeliongea ni uchaguzi, na kutokuamini pia ni maamuzi. Kwa moyo mgumu ni maamuzi, ni matokeo ya maamuzi ya kutoshikilia kile ambacho amekisema. Watu wa Mungu tunapaswa kufahamu sisi ni viumbe ambao Mungu ametuumba kuwajibika, na wengi tunakwepa wajibu kwa kufikiri kwamba vitu huwa vinatokea bila maamuzi yetu. Vitu vingi kama sio vyote vina connection, vina muunganiko na maamuzi yetu. Kwa kuna namna tukifanya maamuzi kwa usahihi, kuna vingi sana tutaweza kuvishinda. Kwa kutokuamini ni hali ya moyoni ambayo inaathiri fikra za mtu, au mfumo wa mtu wa kufikiri, alafu mwisho ule mfumo unamsababisha huyu mtu kuwa na ugumu wa moyo, na huu ugumu wa moyo ni maamuzi ya kutong'ang'ana, kutoshikilia kile ambacho Mungu amesema. Neno la Mungu, kulizuia neno la Mungu lisiweke mizizi na kuzaa matunda. Wakati Yesu anaongelea ile habari ya aina nne za mioyo, wakati anaongelea kuna moyo wa kama mwamba, kama jiwe, kuna moyo kama udongo mzuri, kuna moyo kama njia, na kuna moyo kama miba, mahali penye miba. Moja ya moyo ambao uliusemea unaitwa moyo mgumu. Moyo mgumu. Moyo mgumu ni moyo kama jiwe, moyo kama mwamba. Sasa moyo kama mwamba ni matokeo ya maamuzi ya kutong'ang'ana na neno la Mungu. Kutong'ang'ana na neno la Mungu. Na hii huwa ni ishara ya ndani inayotokana na hali ya kutokuamini, hali ya kutokuamini, hali ya kutokuamini. Sasa Biblia inasema hivi kwenye Marko 16, Marko 16 mstari wa 14 anasema, baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, akawakemea. Sasa ingekuwa kutokuamini au ugumu wa moyo sio responsibility ya mtu, sio wajibu wa mtu, sio uchaguzi wa mtu, Yesu asingewakemea hawa watu, kwa sababu unawakemeaje watu kwa kitu ambacho hawana uwezo nacho? Unaona, anasema kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao. Kwa ishara ya nje ilionekana ni ugumu wa mioyo yao, na lakini nyuma yake kulikuwa na kutokuamini, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu. Hapa ilikuwa ni pale ambapo waliwaletea habari ya kwamba Yesu atafufuka. Kwa hiyo unaona ni kwamba tu walikuwa wameshaambiwa, wanajua, lakini kuna namna tu waliamua kutoamini. Ni kama Tomaso akaamua tu kwamba sikubali mpaka nishike, mpaka nione kitu fulani, na hiyo hali sio nzuri. Kwa hiyo ni hali ya moyo mgumu. Na ukisoma kwenye ile Waebrania sura ya 13, sura ya 3 ambayo tumekuwa tunaisoma, unaona kwenye ule mstari wa, sijui kama nitaiona kwa haraka, kwenye mstari wa 7 nafikiri, Waebrania sura ya 3 mstari wa 7, kuna mahali amesema hivi: kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu leo, kama mtaisikia sauti yake. Kwenye mstari wa 8 anasema msifanye mgumu mioyo yenu, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirishwa. Kwa hiyo unaona, ukisikia unaweza ukaamua kufanya moyo kuwa mgumu, na unaweza ukaamua kufanya moyo usiwe mgumu. Kwa hiyo kutokuamini ni hali ya moyoni ambayo inasababisha, inaathiri fikra za mtu au mfumo wa kufikiri wa mtu na kumfanya huyu mtu kuwa na ugumu wa moyo, kuwa na ugumu wa moyo. Lakini pia kutokuamini ni hali ya moyoni ambayo inaathiri mfumo wa kufikiri wa mtu na kusababisha hali ya hofu na wasiwasi usiozuilika kwa wepesi. Kutokuamini ni hali ya moyoni inaathiri mfumo wa kufikiri wa mtu. Mtu ambaye sasa kuna namna kila mtu anaweza akajaribiwa kuogopa, akajaribiwa kuwa na wasiwasi, likaja wazo la hofu kwamba hii ikiwa hivi, je ukifa, je ukiumwa, je ugonjwa usipopona. Lile ni wazo. Wazo halina shida, wazo linatakiwa lipingwe. Lakini kuna mwingine wazo lile limeruhusiwa, ameliruhusu mpaka limegeuza fikra zake. Kwa hiyo fikra zake zikigeuka, anakuwa ni mtu wa mashaka, anakuwa ni mtu wa ile hali ya mashaka ambayo ni ngumu kuicontrol. Yaani ni kama vile hawezi kucontrol mashaka yake, hawezi kucontrol wasiwasi wake. Hicho ndio ninachokiongelea. Ni ile hali ya moyoni ambayo inasababisha mtu kuwa na hali ya hofu na wasiwasi usiozuilika kwa wepesi. Mtu wa hofu, mtu wa wasiwasi, kila anachokifanya kimejaa hofu, kimejaa na wasiwasi, kimejaa na wasiwasi. Kwa mashaka na wasiwasi ni hali ya nje inaonyesha, inaelezea hali ya kutokuamini. Lakini Pia ukiangalia kwenye, kwa mfano kwenye Yakobo 1 mstari wa 7 na wa 8, Yakobo 1 mstari wa 7 na wa 8 anasema ila naombe kwa imani pasipo shaka. Maana yake wakati imani ipo, shaka haipo. Wakati shaka ipo, imani haipo. Ila aombe kwa imani pasipo mashaka yote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari linalochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kutoka kwa Bwana. Anasema mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Kwa hiyo kutokuamini ni hali ya moyoni ambayo inaathiri mfumo wa mtu wa kufikiri na kumfanya huyu mtu kuwa ni mtu aliyejaa hali ya hofu, wasiwasi, mashaka, hofu, wasiwasi na mashaka. Anakuwa ni mtu wa njia mbili, anaanza kitu anatoka, anaacha, kwa sababu nini kimemtoa? Ni hali ya hofu, wasiwasi na mashaka. Kutokuamini pia ni hali ya moyoni ambayo inaathiri mfumo wa mtu wa kufikiri na kumfanya huyu mtu kuwa ni mtu mwenye shingo ngumu. Shingo ngumu kimaandiko ni ile hali ya moyo kutofikika, roho ya mtu kutofikika. Yaani hata umwambie kitu gani, kuna misimamo ya rohoni ameiweka, hataki kubadilika. Ni shingo isiyofikika, ni shingo, ni roho isiyofikika. Mahali pengine penye shingo ngumu pameelezewa ni kama labda hii pia nitapata nafasi hii, mashaka na ugumu wa moyo nitavielezea pia mbele wakati naelezea madhara au dalili zingine za kutokuamini, hasa madhara ya kutokuamini. Nitaelezea shingo ngumu, lakini kama mtu, Biblia imeita mtu mwenye shingo ngumu ni kama moyo usiotailiwa, moyo ambao una gamba linalozuia nguvu ya Mungu, vitu vya Mungu, neno la Mungu, moyo usiofikika kwa wepesi, moyo usiofikika. Na hivi vitu vyote unaona amebebeshwa mtu wajibu, amebebeshwa mtu wajibu. Nataka nielezee vyanzo vya kutokuamini. Nilikuwa naelezea nini maana ya kutokuamini. Nataka nieleze vyanzo vya kutokuamini, na nafikiri hapa nitaeleza chanzo kimoja cha kutokuamini. Alafu tutakuwa nafikiri hii video itakuwa imefikia mwisho, tutaendelea tena kwenye video nyingine. Vyanzo vya kutokuamini, vyanzo vya kutokuamini. Chanzo cha kwanza kabisa ambacho ninataka nikieleze ni uchaguzi. Na hii inambebesha wajibu muhusika. Chanzo cha kwanza cha kutokuamini. Kwa nini mtu anakutana na hali ya kutokuamini? Amechagua kutokuamini. Wakati tunajifunza mwanzoni nilisema kutokuamini ni matokeo ya uchaguzi. Inawezekana usio uchaguzi wa kutokuamini, lakini ni uchaguzi wa kutokufanya vitu fulani ambavyo vinampelekea mtu kutokuamini. Kwa hiyo kutokuamini, chanzo cha kwanza ni uchaguzi. Na tukienda mbele kidogo, nikisogea mbele, namna ya kushinda kutokuamini ni kuchagua pia. Namna ya kuwa na roho ya kutokuamini ni kuchagua. Japo mtu anaweza asione ni lini alichagua kutokuamini, lakini kuna hali ya kuchagua ndio inampelekea mtu kuwa na kutokuamini. Na namna mojawapo ya kushinda, ndio maana Biblia inasema namna mojawapo ya kushinda ni pia uchaguzi. Waebrania sura ya 3 mstari wa 12. Vyanzo vya kutokuamini, chanzo cha kwanza ni uchaguzi. Waebrania sura ya 3 mstari wa 12 anasema, angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini. Anatubebesha sisi wajibu. Anasema angalieni ndugu zangu, msiruhusu katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Kwa kutokuamini ni uchaguzi. Kitu jambo la kwanza kabisa ambalo unapaswa kufahamu ni uchaguzi. Na unaliona pia Yesu kuna mahali anafanya jambo unasema mbona ni kama amewaonea, lakini unagundua ni kwa sababu kuna namna kuna husika na uchaguzi. Kwenye Mathayo sura ya 17 mstari wa 20 na wa 16 hadi wa 21. Mathayo 17 mstari wa 16 hadi wa 21. Unaona hapa ni wanafunzi wa Yesu wanaletewa mtu Wamponye, alafu anashindwa kumponya, alafu Yesu anarudi anawabebesha wajibu. Inaonyesha kwamba hamkufanya wajibu wenu inavyotakiwa, ndio maana hamkuweza kumponya. Mathayo 17:16 anasema nilimleta kwa wanafunzi wako. Huyu ni baba ambaye alimleta mtoto wake kwa wanafunzi wakashindwa kumponya. Anasema nilimleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini. Anaunganisha ile hali ya kushindwa kumponya na hali au na roho ya kutokuamini. Enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa nanyi mpaka lini? Nitachukuliana nanyi mpaka lini? Mleteni huku kwangu. Angalia, Yesu anawakemea wanafunzi wake. Maana yake nyie mliweza kumponya, lakini kwa sababu ya kutokuamini. Kwa nini mnachagua hali ya kutokuamini ambayo hiyo ndio inapelekea mshindwa kuponya? Yesu akamkemea yule pepo, naye akamtoka yule mvulana, akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea faraga. Kwa hiyo baadaye sasa ndio wanataka kujua hivi kwa nini tulishindwa. Wakamwendea faraga wakisema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu anasema, Yesu akamwambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa sababu ya kutokuamini kwenu. Alafu anasema mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu ondoka mpaka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Anawapa wajibu, anasema ni nyie wenyewe tu, nyie mnaweza mkaamua, mnaweza mkachagua kuwa na imani kwa kiasi hiki na matokeo yatakuwa haya. Kwa maana yake hili jambo limeshindikana kwa sababu ya kutokuamini, kwa sababu hamjawahi kuchagua, hamkuchagua kuwa na imani ya kuweza kulitenda. Alafu anasema lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Hapa anatoa jibu la uchaguzi. Anasema kuna uchaguzi, yani huo uchaguzi unahusisha kusali na kufunga. Kwa kuna wakati roho yako inakutaka ufunge, ndani yako unasikia kufunga, unasikia msukumo wa kufunga, unaacha kufunga, unachagua kula badala ya kufunga. Maana yake umechagua kutokuamini, kwa sababu namna hii, mimi naamini anapoongelea namna hii, aongelei kwanza namna hii ya pepo, anaongelea namna hii ya imani. Namna hii ya imani, hali hii ya kutokuamini itaondolewa kwa kusali na kufunga. Kwa kusali na kufunga. Ndio unaona namna hii haitoki isipokuwa kwa kusali na kufunga. Sasa swala la kusali na kufunga ni swala liko kwenye mikono yao. Kwa hiyo ni uchaguzi. Kuna wakati ulichagua kutokufunga, kumbe ndio ulichagua kutokuamini, kwa sababu kuna aina nyingine ya imani hautakuwa nayo mpaka uwe mtu wa mifungo na sala. Ningeeleza kwa undani kidogo, labda nikija tena naweza nikaeleza hapa ambapo anaelezea namna hii haitoki isipokuwa kwa kusali na kufunga. Haelezei kwa matukio ya kusali na kufunga, anaelezea kwa lifestyle. Na anapoongelea imani inayoongelewa hapa, haiongelewi imani kama tukio, inaongelewa imani inaitwa, tunaweza kuita natural faith. Ni ile imani ambayo inakaa ndani ya mtu, I struggle kwamba sasa naamini, sasa naamini. Ni ile imani ambayo ni kama vile mtu anavyoamini ya kwamba yeye ni mwanamke anavyoamini yeye ni mwanamke, au mwanaume anavyoamini yeye ni mwanaume. Yaani ni kitu ambacho hakina shaka ya kwamba mimi ni mwanaume. Ni kitu ambacho hakina shaka mtu ambaye ni mwanamke kuamini ni mwanamke. Ni kitu ambacho hakina shaka kuamini ya kwamba mimi naitwa Francis. Sihitaji kustruggle. Yaani unajua mwisho wa siku ni imani ya kwamba ninaitwa Francis. Lakini hakuna siku kuna hali ya mashaka, hivi mimi ni Francis kweli? Hivi mimi ni mwanaume kweli? Hakuna shaka juu ya hilo. Ndicho Yesu. Sasa aina hiyo itazalishwa na machaguzi na uchaguzi wa aina fulani ya maisha ya kusali na kufunga. Sasa kwa sababu ya muda nataka niishie hapa. Nitakapokuja nitaanzia hapa, nimebakiza tu vitu vichache, nitavikava hapa alafu tutaendelea. Mungu akubariki wewe ambaye umefuatilia. Ninataka niombe kwa ajili ya wagonjwa kwa dakika moja. Nataka nimwamini Mungu. Kama wewe ni unafuatilia mafundisho haya na ni mgonjwa, una changamoto ya afya, nataka tumwamini Mungu. Nataka tumwamini Mungu. Unaweza ukaweka mkono mahali ambapo unaumwa, au ukaweka ukaamini kama una nafasi hiyo ya kufanya hivyo, na nguvu ya Mungu itakugusa. Mungu hana umbali. Amini neno hili linalotoka kwenye madhabahu ya Mungu na nguvu ya Mungu itakugusa na kukuponya. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nimeleta neno lako la imani na linaloshughulika na roho ya kutokuamini kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Huyu mtu ambaye anafuatilia kipindi hiki, kama kuna namna amepitia hali fulani ya magonjwa na ndani yake kuna roho ya kutokuamini imeinuka, ninaikemea hiyo roho ya kutokuamini katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na ninaruhusu nguvu ya Mungu imguse na imponye kwa jina la Yesu. Kile kizuizi cha kutokuamini hakitakaa kwake, na nguvu ya Mungu haitazuiliwa tena kwake kwa jina la Yesu. Hayo maumivu ya kuachie, maumivu ya shingo, achia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Maumivu ya mwili wote, kila eneo ambalo lina mateso, kila eneo ambalo lina ugonjwa, maeneo yote kwenye mishipa, kwenye mifupa ya mwili, kwenye viungo vya ndani ya mwili, viungo vya nje ya mwili, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila eneo lenye ugonjwa, ninaruhusu nguvu ya Mungu iende kwenye chanzo na ikuponye kwa jina la Yesu. Na ambao umekuwa unateswa na roho ya kutokuamini, hiyo roho isikae kwako tena katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu mwaminifu, Mungu mponyaji, ambao umemgusa mwanao na umemponya katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Mimi ni Mwalimu Francis Langula. Usikose kipindi kinachofuata, na unaweza uka subscribe ili na kulike ili uweze kufuatilia. Na kama Mungu amekuponya, unaweza ukatuandikia ushuhuda kwenye comment au kwenye namba ya WhatsApp namba 0754711247. Na kama unaanzia, kama uko nje ya Tanzania, unaweza ukaanza na +255 754 711 247. Ubarikiwe sana na Mungu akutunze. Usikose kipindi kinachofuata. Asante.